Kiu, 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 kiu.
Natamani kufanya mambo yaende, lakini moyo wangu umejawa na kiu kubwa sana, na hata hivyo naondoka naiacha familia yangu nyuma. Nateseka sana. Mtoto mmoja nilimzaa mwenyewe, lakini kuna utafaruku mkubwa sana katika mtoto mwingine ambaye mke wangu ndo alimpata, ndo kama mtoto wake wa kwanza kwake, na mimi sikufanikiwa kupata mtoto na yeye. Ugonjwa nilioambiwa ni mkubwa, hata dalili pia za kupona kwangu naona ni changamoto. Naona kabisa kuna kiu kubwa nitaiacha nyuma, kiu kwa mke wangu, kiu kwa watoto wangu pia. Lakini natamani kuwa mwanaume bora siku zote, lakini pia baba bora kwa watoto wangu. Ee Mungu wangu, nadhani mwisho wangu umekaribia. Kiu kubwa tunaokumbana nayo wanadamu katika maisha yetu inatusahulisha kabisa uwepo wako. Kutokana na kiu mbalimbali watu wanazokutana nazo, wanadiriki kukusahau kwamba Baba unaishi, na mimi mwanao ni mdhaifu kwako. Ugonjwa huu hata mke wangu hafahamu, na hata hivyo nina muda mchache sana.
Naona huko? Ah, naona kimya kimya. Vipi majukumu? Au sio? Vipi tena kimewaka? Ah! Aisee, pole sana. Vipi?
Yaani ndugu yangu changamoto hapa. Ndoa mwaka huu. Toka tumpate Johnson na mke wangu. Ah, see, mwaka wa pili changamoto.
Yale yale.
Yale yale kutokumridhisha.
Ah! Alo, hii changamoto kubwa.
Yaani ndugu yangu hatari, utanisaidiaje? Ndio rafiki yangu wa karibu, ni ndugu yangu, yaani wa karibu. Yaani shida zangu zako zangu zako tunafanya.
Kupitia hilo ndugu yangu, mimi nadhani upambane. Pambana mdogo mdogo, mimi najua tu shemeji ataelewa.
Kupambana na pambana, ndio maana nimechukua maoni yako kidogo. Sababu siko karibu wenzangu kwa familia, nazidi kwenda wenzangu watatu sasa hivi bado yule Johnson. Unanisaidia vipi?
Lakini ndugu yangu hapo cha kukusaidia mimi nachokiona, hangaika hangaika kidogo labda kwa wataalamu, inawezekana kwa tatizo wewe au tatizo yeye, ushaona hangaika hangaika, labda kuna watu nini wamebana kupitia swala hilo. Kwa hiyo unaweza ukahangaika hangaika kujua ufumbuzi uko wapi.
Mimi kwa masuala ya waganga. Mimi imani yangu sio mimi Muislamu. Mimi waganga tofauti ndugu yangu. Yaani ndugu yangu mimi kwa mganga hapana. Mimi najaribu kwenda kwanza hospitali. Nikajaribu kupima kwa je nibaitisha au kazi zetu hizi. Ila kwa waganga mimi imani yangu hairuhusu.
Na ndio maana nimekuelekeza ungeangalia kwanza ustaarabu mwingine wa kujua jinsi gani unaweza unatafuta toto nyingine ili mradi uangalie mazingira.
Haina mbaya ndugu yangu.
Basi poa, haina shida ndugu yangu.
Sawa wewe ndugu yangu karibu na je, utanitunzia kesi zangu ndugu yangu.
Poa.
Si unajua?
Poa poa ndugu yangu. Hiyo mbona kiroho safi, haina shida, haiwezi kutoka.
Mtu mzima afu la moja da see.
Haiwezi kutoka.
Ubakaji, unyanyasaji, hiyo yote sababu ya kiu.
Haina mbaya.
Mauaji, uzurumaji, hiyo yote sababu ya kiu. Kiu, kiu, kiu. Ah.
Komesha ngoja tukamsimulia Agnesi leo.
Kweli balaa.
Maana sio kwa Mbizo tulichomfanya shoga.
Yaani tumemfanya vibaya.
Sijui katoka afadhali. Shoga.
Ehe, niambieni waja wangu.
Yaani ngoja niweke simu hapa. Leo kilichomkuta Mbizo. Huyu mdada kumkaba Mbizo leo yani.
Habari ya leo. Yaani Mbizo leo kaona tamtema kunde.
Nyie tena mshakuja na mpya.
Haki ya Mungu kalipwa. Tumemkaba mpaka kalipa hela.
Nimepata changu baba, tena niletea unaijua mimi, utaniweza?
Wacha.
Nimwambia mimi nakuweza baba.
Tumempola hadi ndala.
Hebu nipeni ubuyu vizuri.
Mbizo huyo unamjua watu wamkuta na mdada mwenyewe yule alikuja siku ile nataka kuulizia bei ya kuseti. Tukamwona tukaambia yeye Mbizo, hebu tulieni kwanza. Njooni kwa sababu kaambia hamna staarabu ulivyotaka mzigo sio kwa staarabu baba. Akachomoa hela. Eti mimi kwa shepu hii anige 2500. Nimemwambia wewe Mbizo ongeza hela. Nikamwambia shoga shika ndala kwanza. Eti utaniweza mimi usinikunje.
Yaani tulichomfanya tunakusimulia kijiweni kwa wanaume wenzie.
Nikamwambia Yaani nakwambia ile fundisho.
Maana nishamwambia.
Hebu nikae vizuri maana sasa nyinyi mmekuja moto leo.
Wewe
Shoga kama mimi limenikuna kumkuta huyo Mbizo. Maana nilikuwa namtaka
Nikawaje na huyo msichana wake.
tukamfukuza kama paka mwizi.
tukamfukuza nasikiliza inamuhusu.
Yanamhusu nini?
Ukimtia hata vibao.
Sina maana mpaka kadondoka chini.
Yaani
Shoga yangu kilichomkuta ule mdada pambe. Wala sijui.
Hey!
Bado hujasema.
Bado hujasema shoga yangu hapo sasa hivi nakuaminia.
Wewe
Kumbe siku hizi sio bwegebwege. Siku hizi naona
sio
tatizo lake na
umebadilika kabisa.
tena yule yule wa hivi yule.
siku nyingi sasa leo nimemsaidia siku nyingine kuwa mzembe. Alafu utaona hata sina shida na wewe.
Shoga yangu tena mie niwe mzembe.
Maana nitakuwa kila siku niwe nakufundisha wewe.
Wanawake wa sasa bwana tunatakiwa tu machachari, acha kujibweteka mtoto.
Yaani nakwambia
Namwambiaga kila siku shoga yangu, huyu asikiegi.
mimi tena niwe mzembe shoga, sio mimi.
Hey.
Ah, shoga yangu niambie.
Ndio hivyo tulichomfanya.
Na wewe ulipoishia kwenye mzigo wako.
Sasa kupatikana anasema nataka nimzalie, mimi nakuzaa wapi na wapi? Nitadanga saa ngapi unavyofikiri? Eti shoga yangu.
Kwa shepu yako hii ya kubeba mtoto.
Saizi nikae nianze kulea mtoto.
Na wewe saa ingine unamponza mwenzio kitu gani?
Mwenzangu mwache atambe kwanza, kama asilei azeke mapema hivyo nini kunuka maziwa.
Kama anaweza nisubirie miaka ngapi na wapi?
Shoga yangu na kwanza usizae ukipita mtaani kunuka maziwa na usio vizuri.
Wewe shoga yangu mimi siwezi kukubali.
Wewe unamtia mwenzio ujinga wewe.
Hata usikubali. Ujinga wa nini shoga yangu, kwa umri wako huu uanze kulibeba tena na litoto mgongoni?
Muda mwingine mjisahau hivyo.
Hey.
Bado hujasema.
Yaani kwa mimi sisemi uongo, sijisikii hata kuzaa. Si ndio huyo ananipigia volcano?
Hey, ndio huyo huyo.
Chana naye atataka.
Na
Bazani! Bazani! Kimekuta nini mwanangu? Tuambie basi kilichokuta. Tuambie! Jamani majirani mnisaidie! Mnisaidie jamani! Jamani mnisaidie majirani! Bazani! Bazani! Bazani!
Ahuye, mambo mengi yanatokea, hiyo yote sababu ya kiu. We mwenyewe si unajua, moyoni mwako naishi na kiu.
Baba utatuacha na nani baba?
Ubakaji, unyanyasaji, hiyo yote sababu ya kiu.
Baba amka baba.
Mauaji, dhulumaji, hiyo yote sababu ya kiu.
Baba! Baba amka, tunakupenda baba. Baba! Baba amka!
Kiu, kiu,